Vipi familia?
Shwari mwanangu, nakwaje?
Sana, vipi mwanangu? Uko mtaa huu saizi?
Niko mtaa huu nimehamia, nakaa hapo nyuma kwa mzee Omar Kiwalio hapo.
Kimalio yupi Kimalio huyo?
Huyu mzee Omar Kiwalio yule alikuwaga mwenyekiti zamani, huyu mwenye mjengo hapo nyuma hapo.
Ah, huyo mzee. Ah, sawa.
Huyo.
Sasa wewe unaweza ukanisaidia kitu. Pale kuna binti fulani hivi mkali mkali hivi yani. Ameenda juu hewani kidogo hivi anaitwa Danita, unampata?
Danita namjua yule, mbona anakaa mule mule ndani, tuko naye majirani pale.
Sasa huyo sasa familia huyo hapo ni shemeji yako huyo hapo. Vipi? Kuna mtu yoyote pale unamuona anaingia ingia hapo kati?
Watu wanaingia mule ndani ni wengi. Wewe unazungumzia watu aina gani?
Ah, mzee, mimi nakwambia hivyo kwa sababu nishakwambia yule ni shemeji yako. Kwa hiyo naulizia labda michepuko, watu wanaoniibia, wanaingia, wanatoka.
Ah, unazungumzia kuhusu madanga sio? Sasa baba, hilo bado kweli kusema sijajua. Labda tufanye labda research kidogo, tufanye uchunguzi kama tunaweza tukabahatika.
Sasa mimi nakupa kazi wewe. Alafu hii kazi na malipo. Malipo yenyewe makubwa. Nataka unichunguzie ni nani pale ambaye ananiibia, anaingia, anatoka, alafu niwaonyeshe watoto wa mjini kwamba mimi ni nani.
Sasa hapo kwenye malipo hapo, hii kazi imeshakuwa nyepesi. Hii kazi ni yangu, niachie mimi. Muda wowote tu nitakuletea mtu hapo.
Usijali, mimi ndo bosi hapa mjini. Kuhusu pesa sio tatizo. Wananiita Snob Slider aka Mr. Sweet Base. Show namaliza. Wewe fanya kazi.
Kuhusu hilo usijali kabisa. Hilo linawezekana, muda mfupi tu nitakuletea majibu.
Basi poa, hamna noma. Halo. Sasa sikia, anakuja muda sio mrefu. Ndo nakuja sasa hivi hapa, wewe nisikilizie bwana. Haya ipo.
We Danita, hiyo simu sinaita au ndo ex boyfriend wako bado anakupigia? Anapiga.
Kaka huyu msumbufu jamani, kila muda ananipigia simu kama ananidai mimi mpaka ananikera, alafu simpendi. Ah.
Hivi lakini si mlikubaliana mtapendana nyie?
Nakwambia hivi, kama hajanifaidi tangu nimeanza kudate naye ndo kashanikosa, hata nipata tena simu zake sipokei. Akinipigia sijui akinitumia message simjibu, na nikimwona nitakimbia. Sitaki hata mazoea naye.
Pokea simu, amemisi kuongea na kiuti wake.
Sitaki jamani, mbona mnaumia? Sitaki jamani. Ah.
Lakini si ulikula vitu vyake wewe.
Wali vangu mimi ajala. Wali vangu kala.
Amekula vinini? Au ndo amekukula wewe?
Mshenzi. Nakupiga.
Ah, okay. Haya bana, tuendeleeni kula.
Jamani tule. Ah, mimi nachoka.
Oye, nakuaje?
Safi mzima.
Nakuona
Mambo, umependeza.
Nipo. Asante.
Oh, basi fresh utanikuta hapo mbele. Utanikuta.
hapo, anisubiria hapo basi, naongea chapo na mtoto mzuri hapo, si unaelewa?
Hapo.
Vipi rafiki yangu, unaelekea?
Fresh. Ah, nimetoka kula naenda nyumbani saizi.
Ah, unaenda magetoni nini na nini?
Na kuona rafiki yangu Wasafi kwa afanya nini? Na kuna banda ya video.
Si unajua tena katika harakati za kujitafuta, tunajitafuta, tunajichanganya changanya na watu mbalimbali.
Kuona na mtu imara, nikasema rafiki yangu vipi?
Sema nini? Baadaye nitakuja kwako uniazime vile vitabu, si unaelewa sijasoma tena.
Wewe ulivyo mvivu tena.
Fanya hivyo baadaye nakuja, alafu najua nitakuta umeandaa mapochopocho pale mafyapo fyapo, nakuja kupiga basi. Sawa? Sawa.
Sawa, usijali.
Danita vipi?
Safi, mambo.
Shwari. Mbona unaona unajificha vipi? Tatizo nini Danita?
Mimi nilikuwa sijifichi, kuna mtu amenipigia simu nikaona nisimame hapa kivulini niongee naye.
Unaongea naye ndio uongee naye kabisa, afu kwa nini usiongee naye? Unatembea barabarani kabisa huko alafu unakuja unaongea naye hapa nani?
Hamna shida, ni basi tu
Vipi, mbona napiga simu kwenye simu upatikani na kutumia SMS ya ujibu? Tatizo nini Danita? Vipi?
namba unanipigia mimi line ya mdogo wangu, ndo maana sipatikani kama hivyo, sipokei.
Sasa inakuwaje mdogo wako atumia namba yako afu mimi kila siku hii namba ndo naiwasiliana na wewe jamani? Kwa ameanza lini kutumia namba yako?
Kwa ndo hivyo, namba unanipigia kila siku anaitumia mdogo wangu, mimi sina.
Poa, ngoja kwanza nikupigie hii hapa tuone kama kweli au vipi. Unaona kama unanichezea chezea akili hivi, kama mapenzi yameisha hivi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Unaona sasa? Mimi nilikwambia namba ile anaitumia mdogo wangu. Kwa hivyo.
Da, poa basi. Kwa hiyo vipi sasa inakuwaje?
Kuhusu nini?
Vipi tunaweza tukaonana baadaye?
Wewe mbona ratiba zako yani unakuwa uzipangilii? Kwa nini usiniambie mapema? Leo mimi na ratiba zangu, kwa hiyo sidhani kama tutaonana.
Jamani, hivi Danita, mbona chenga kila siku jamani, vipi? Au upendo wangu mimi kwako ndio imekuwa tatizo jamani?
Maybe kesho.
Basi poa.
Aya.
Fresh, mimi nakusubiri hiyo kesho. Fanya kweli basi.
Sawa.
Basi poa.
Danita.
Abe. Karibu rafiki yangu.
Asante sana. Du.
Karibu.
Nakwaje rafiki?
Safi.
Vipi umeshapika?
Nishamaliza hadi kula.
Ah, uko chapu rafiki yangu.
Karibu ukae.
Ah, asante sana.
Mbona umewahi? Kuna sehemu unaenda au?
Ah, hamna, si unajua tena huyu imekaribia, nimekuja kuchukua vile vitabu.
Vitabu vyenyewe wazee nimesoma basi. Nimesoma kidogo na penyewe nimesoma nusu.
Na masiara wewe. Hebu nitoe basi mwanangu, nataka nikasome, si unajua tena. Hapo unyade sana mwanangu.
Watson, samahani.
Naam.
Kwa kitu nataka nikwambie.
Ah, niambie rafiki yangu, usiwaze, unaniwazia mimi tena?
Mimi nampenda rafiki yako.
Rafiki yangu mimi. Rafiki yangu mimi, rafiki yangu yupi? Mtanganyika au? Du, sasa simwambie Danita.
Hamna, mimi namuogopa kwa sababu muda wote anaonekana uko serious, uko busy sana. Alafu isitoshe sisi maadili yetu sisi Waafrika, yani mwanamke kumtongoza mwanaume unaonekana kama malaya au unaonekana wa ajabu. Kwa nashindwa.
Ah. Okay, usiwaze, mimi nitampanga. Yule aluki mimi kwanza yule nammiliki, usijali, ile swala dogo kwangu. Na lolote lingine. Basi ndio ile. Basi poa, ngoja mimi niwahi chuo hivi. Baadaye najua nitakutana naye afu nitampanga. Poa.
Afadhali hapa dili yangu itakuwa limefanikiwa.
Eh kaka.
Oya, inakuwaje?
Ah, nimeona nitoke ndani ili nikusikie vizuri kwa sababu ya makelele ya feni. Eh, ndio. Vipi mkeka hapo umekula?
Da, mkeka wangu kama kawaida, yani mwindi sio mtu mzuri, Kibu Denis kachana hapa.
Sasa mechi ya Simba mwanangu, unaona Simba sasa hivi wako vizuri mzee. Wewe ulifikiri mechi ya juzi Simba ni kuwafunga Yanga moja?
Poa tu mwanangu. Sasa vipi? Shemeji yako yupo humu?
Shemeji yangu nani, Danita?
Eh, una shemeji mmoja tu hapa mjini, Danita. Vipi, yupo geto?
Danita, mbona asubuhi nilimwacha nyumbani?
Una uhakika kabisa yupo geto?
Mia mia, nina uhakika mzee.
Basi fresh, hamna noma.
Basi haina noma mwanangu, ngoja mimi niende hivi geto maana ndo nimetoka chuo sasa hivi.
Hamna noma. Fresh family.
Kaka samahani. Mambo?
Poa, vipi dadangu?
Safi mzima.
Mimi niko poa, sijui.
Samahani, humu ndani nilikuwa nimepika chakula kingi. Nimepika pilau, chakula kipo kingi. Mwenyewe nimeshindwa kumaliza sababu niko peke yangu. Kama hutojali naomba uje tule wote.
Kama vipi basi ungeniwekea hata kwenye sahani tu.
Basi karibu chukue.
Chakula kenyewe mbona hamna sasa?
Samahani, chakula chenyewe hata sijapika, lakini wewe ni mtu mzima unaelewa.
Sijakuelewa. Naelewa nini sasa hapa?
Ambacho ni kitu gani?
Sasa mimi nakupa kazi wewe, alafu hii kazi na malipo, malipo yenyewe makubwa. Nataka unichunguzie ni nani pale ambaye ananiibia, anaingia, anatoka, alafu niwaonyeshe watoto wa mjini kwamba mimi ni nani.
Samahani, nakuja mara moja.
Mambo vipi baby?
Safi.
Vipi, mbona leo chuo hujaenda?
Leo hatuna vipindi ndio maana sijaenda chuo.
Haya poa basi. Tuanze ndani basi.
Snobu. Samahani, kuna rafiki yangu humo ndani anavaa, naomba nikamwambia ajiandae afu nitakuita.
Rafiki yako nani?
Nakuita, yupo rafiki yangu anamaliza kujiandaa.
Haya poa basi, nenda.
Sasa haya, hapo inatakiwa kutoka nje. Uelekee hivi kama unapita hivi kwa sababu nishamwambia
Hapa hata niona.
hawezi kuona. Nimemwambia kuna rafiki yangu wa kike anatoka sasa hivi, kwa hiyo ukitoka upitie hivi kama unaondoka. Wewe jiamini.
Vipi baby, mbona naona kama umenyong'onyea sana, tatizo nini?
Hamna hata shida, nilikuwa nimepumzika.
Nimekuja kama tulivyoelewana jana bibi wangu.
Mimi kwanza sipo sawa, umekuja hata hujanitaarifu. Mimi naumwa ndio maana nilikuwa nimelala.
Hivi Danita, kwa nini unanifanyia hivyo Danita? Mbona kwa
Sasa nakufanyia nini? Umekuja hata bila taarifa, mimi ningejuaje kama unakuja?
Danita, naomba uje ukae hapa. Hivi dia, kwa nini unanifanyia hivi? Mbona unakuwa unafanya mambo ya kitoto kabisa yani?
Sasa wewe umekuja bila kunipa taarifa. Mimi najua, yani mimi nitajuaje kama unakuja? Alafu mimi sipo sawa.
Da. Hizo taarifa unataka unatikiwa hadi barua vipi? Barua ya maombi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Okay, baadaye mimi nitakuja, wewe nenda.
Umeona sasa? Mbona kama unanifukuza hivi?
Hapana, mimi sikufukuzi ila wewe nenda tu, afu mimi saa 1 nitakuja nyumbani kwako.
Da, poa bwana, mimi najua umenifukuza kwa sababu akufukuzae hakwambii toka.
Hapana.
Da, poa bwana. Ngoja mimi niende.
Danita, mambo vipi?
Safi, vipi?
Samahani, nimekuwa nina shida na wewe.
Nakusikiliza.
Samahani, nilikuwa nataka tufanye kama vile ulikuwa umeniambia jana.
Silishindikana? Haina haja, afu jana ni kama tamaa tu nitaka kupitiwa na shetani. Kwa kweli ilishindikana, unaweza ukapotezea tu.
Hapana, jana mbona mimi nilikubali, lakini
Ila silishindikana, ukuona au?
amna ile jana tungefanya, lakini sasa sema nilikuwa nina hofu tu ndio maana ikawa vile.
Kaka, mbona unakuwa king'ang'anizi? Jana imeshashindikana, imeshindikana. Potezea na uitoe kabisa kwenye akili yako.
Ah, Danita.
Safi, vipi rafiki yangu?
Fresh, karibu.
Asante, umeadimika.
Ah, nipo, si unaelewa tena mishemishe mjini.
Bwana, mimi nimekuja kusalimia, lakini nimekuja kuulizia pia ishu yangu ile nilokuambia.
Ishu. Ishu gani hiyo?
Umesahau tena
Ah, yani hichi kichwa kina vitu vingi, sio poa.
kuhusu Mtanganyika.
Ah, kuhusu Mtanganyika. Kuhusu Mtanganyika. Du, rafiki yangu. Si unakumbuka nikwambia kwamba sijasoma? Yaani nilikuwa na mambo mengi sio poa yani. Kwa hiyo ile kupitia pitia si unaelewa tena rafiki yangu.
Kwa nataka kusema hujamwambia.
Ah, sio hivyo. Yaani simaanishi hivyo. Kwa hiyo usiwazie.
Sasa kwa nini we, yaani unajua siku hizi unazingua, unajua siku hizi sikuelewi. Kila ninachokwambia unitekelezei mwanangu.
Ah, hamna, unajua nini? Hata hivi Mtanganyika adimu rafiki yangu. Ila sina maana hiyo.
Unaona sio mambo yako. Kila kitu ninachokwambia ukitekelezi. Sijui una shida gani? Mbona niangusha mwanangu? Ah, unakera bwana.
Hamna, sio hivyo. Sikiliza sasa, sikiliza. Njoo basi hata unywe chai. Njoo bana.
Lakini mimi mwenzenu kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani hicho?
Mwenzenu Snob hata simpendi.
Humpendi tena?
Simpendi, alafu mimi yani sikuwahi kumpenda tangu nimeanza naye mahusiano kwa sababu yani ngoja kwanza nielezee ilivyokuwa, msije mkaanza kuwaza sijui kwa nini umpendi na nini. Mimi nilikuwa na shida na pesa. Unajua pale napokaa yule baba mwenye nyumba yule mkorofi. Sasa nilikuwa na shida na hela, afu yule baba mwenye nyumba alikuwa ananidai sana kodi, afu Nilikuwa sina. Alafu nilikuwa na rafiki yangu huyo Snob, alikuwa ni rafiki yangu tu kama hivi kawaida. Kwa nikashindwa sasa mimi nafanyeje afu na rafiki yangu. Kwa nikaona ngoja tu nikamkope hela. Nimeenda akakataa, hataki kunikopesha, akaniambia ananipa tu. Mimi nikakubali akanipa. Lakini
Akakataa kukukopesha kwa hiyo.
akaniambia ananipa, lakini yale mazoea tu ya kawaida yale, yaani tulikuwa tuna mazoea tu ya kawaida hivyo. Baadaye mwenyewe sijui ndo alikuwa ananipenda, yani ila inavyoonekana yeye mwenyewe ndo ananipenda. Lakini mimi ndo sikuwa hata kumfikiria. Kwa hiyo ndo hivyo yani tumeishi hivyo, tumedate, lakini sijawahi kumpenda mpaka leo.
Kwa hiyo sasa imekuwaje?
Yaani simpendi.
Jamani. Kwa siku zote zile ulikuwa una date naye?
Basi tu kwa sababu alikuwa ananisaidia, kila nitakapopata shida ananipa hela nini.
Ukampendea hela.
Nilikuwa nataka tu hela yake, nilikuwa hata simpendi. Ndio maana tunashindwa kuendelea, na ndio maana yani wewe ugumu kuwa naye, simpendi, yani sio mtu ambaye nahisia naye hivyo.
Kwa hiyo alivyokusaidia ndo mkadeti, kwamba mkadeti serious au dada ukawepo tu kwa ajili ya pesa?
Kwa sasa yani bado ananitaka, afu ananisumbua, afu mimi ndo simtaki, yani naona namuona kama kichefuchefu, yani sitaki hata mazoea naye.
Shoga tunaye.
Yule mtu mwingine mimi nampenda.
Wow.
Mkaka gani huyo tena na wewe?
Mpaka fulani hivi anaitwa Mtanganyika.
Mtanganyika?
Yupi?
Yule kaka.
Ya ndio yule nampenda, Snobu simtaki.
Bila shaka ni handsome.
Sasa sikia, Mtanganyika yeye sio kwamba sijui ana pesa sana au nini, yani mtu yani wa kawaida, sema nini, moyo tu yani yule ndo najikuta ndo nampenda yeye.
Ni handsome.
Kwa kila mtu unayempenda au kila mtu unayekuwa naye kwenye mahusiano, hamna mtu ambaye ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano ambaye yani unampenda tu yani the way alivyo, yani unampenda tu, sio kwamba hivyo.
Penzi liko moyoni dada, kwa nini ufe? Ulale ukose usingizi, uamke uanze kuangalia picha zake? Shoga yangu, mtafute, mwambie leo unavyotoka hapa, mtafute huyo Mtanganyika, mwambie umepata barafu wa moyo wako, mwambie dada, kwa nini uhangaike na huyo snob? Leo leo mpe taarifa, kaka, nilikuwepo kwa ajili ya kitu fulani, imeisha. Sawa, hangaikia moyo shoga yangu.
Barafu la moyo. Snobu, mambo? Samahani, naomba kuongea na wewe
Unataka kuongea nini mimi nawe?
kwa kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Kitu gani? Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwa hiyo wewe hivi yule mluga lugha wako yule vipi ndo anayekuzingua eti?
Hapana.
Hapana nini? Sasa sikia, afu binti mzuri unakuwa unapenda waluga lugha, wewe mbonge. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe mimi nimekufuatilia nimetosha. Na imenitosha kabisa. Sasa kuanzia leo hii, kuanzia leo naomba tusijuane. Usinitafute na sitokutafuta. Tunaelewana? Na amwambie yule mlugaluga wako nitamtafuta na nitamfanya kitu kibaya ambacho hajawahi fanyiwa katika maisha yake yote. Naona kama tunaanza kuchezeana chezeana tu. Mtanijua mimi ni nani hapa mjini.
Asante. Kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Ah, sema tu nakusikiliza mimi.
Mimi hapa ni mwanamke. Kama unavyojua mwanamke kujitoa kwenda kumfesi mwanaume kumwambia ni ngumu, lakini nimejizuia kwa muda mrefu, nimeshindwa. Nakupenda.
Unanipenda kwa maana gani? Kwa sababu kupendana ni kitu cha kawaida. Sasa unapenda kwa maana ipi? Kwa sababu Watanzania wote tunapendana. Sasa wewe upendo gani umemaanisha labda?
Naposema nakupenda simaanishi kama hivyo, namaanisha nahitaji tu kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Mimi kiukweli masuala ya mahusiano, masuala ya mapenzi nilishaachana nayo toka zamani sana. Na niliachana nayo baada ya kugundua kuwa duniani kuna mapenzi, halafu kuna mapenzi ya chuo.
Unamaanisha nini unavyosema kuna mapenzi alafu kuna mapenzi ya chuo?
Wanazuoni wanasema kwamba mapenzi ya chuo ndiyo mapenzi yaliyojawa na uongo mwingi sana. Na vile vile mapenzi ya chuo ndiyo mapenzi yaliyojawa na viapo visivyokuwa na ukweli. Sasa kutokana na hiyo, mimi labda nikwambie tu kwamba ombi lako lina 98%. Lina 98% za kukataliwa. Na sisemi hivyo kwa sababu labda pengine sikupendi au huna haja ya kuwa na mimi au labda wewe ni mbaya. Kwanza duniani mimi nachoamini hakuna mwanamke mbaya. Kwa hiyo mimi labda nikwambie tu hivyo kwamba unaweza ukaangalia sehemu nyingine kama inawezekana.
Lakini mimi sijaanza kukutafuta leo. Ni muda sasa. Niliwahi kuongea hadi na rafiki yako nikamwambia akwambie, lakini kashindwa. Nimeshindwa kujizuia pia, na ndio maana nimekuface. Nikwambie hisia zangu.
Ingawa sina cha kukujibu cha moja kwa moja, sina jibu la moja kwa moja. Labda pengine nikajaribu kukaa halafu nitafakari kwanza. Nijaribu kuangalia ni jibu gani nitapata na ubongo wangu. Halafu tutawasiliana. Kwa hiyo unaweza ukaniachia labda namba za simu halafu tutawasiliana wakati mwingine.
Namba zako mbona mimi ninazo tangu muda?
Sasa si ungenitafuta?
Hapana, nilikuwa naogopa. Nitaanzaje?
Sawa. Kama namba yangu unayo basi utanipigia wakati wowote halafu tutaangalia wakati mwingine tofauti na leo. Ili tuangalie, kwa sababu huwa inatakiwa nitafakari kwanza kwamba una maana gani kwamba kwa sababu siku hizi mapenzi yamekuwa ni sehemu tu ya kupotezea muda, alafu baada ya hapo maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nitatafakari alafu tuangalie ni kwamba ni upendo gani unaokuwepo.
Aya basi sawa, ngoja niondoke kwa sababu nina kipindi baadaye chuoni.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sema Danita, siku hizi una enjoy na huyo mtu wako shoga yangu.
Yeah, sasa hivi na enjoy. Nilikuwa date na mtu ambaye simpendi. Sasa hivi nimempata ninayempenda, kwa kuenjoy lazima.
Si tulikwambia, kumbe mtu mwenyewe anata shida. Ni wewe mwenyewe tu ulikuwa unaogopa.
Kwa hiyo na huyo snobu, bora hata umeenda kumwambia. Sasa hivi unaishi kwa raha mwenyewe.
Kwa na nyinyi wenyewe mna enjoy, si eti rafiki zangu.
Sana.
Yeah.
Cheers.
Hey, bwana Snobu.
Niambie familia.
Bwana, ile kazi ulionipa nimeshaifanikisha bwana.
Ushamaliza?
Nimeshamaliza, yule mtu nimeshamfahamu, alafu ni boya mmoja tu ana chochote.
Da, nakubali sana. Ndio maana nilikupa hii kazi. Sasa tunampataje? Anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Mtanganyika, ni jamaa mmoja anasoma chuo mwaka wa pili pale pale chuoni.
Mtanganyika. Mtanganyika nani huyo?
Boya mmoja hivi anasoma mwaka wa pili pale pale chuo.
Sasa tufanye kitu kimoja, sawa?
Niambie.
Naomba unionyeshe.
Basi haina noma, kesho mida mchana wewe nitafute ili tuende nikakuonyeshe.
Basi twende kesho au jioni vipi utakuwa na time?
Twende kutafuta. Basi kesho mida mchana wewe nicheki nini, tutaenda kumcheki.
Basi nitakutafuta, nitakucall afu tunaenda, afu mimi nitajua naishi naye vipi huyu boy.
Basi haina noma mwanangu.
Fresh fresh.
Fresh fresh.
Poa poa.
Yes, hapa sasa ndo nimependa. Hapa Snobu anakwenda kumpiga Mtanganyika. Mtanganyika anaachana na Danita. Danita anabaki single. Hapa lazima tu nitampata Danita.
Oya. Yaani yule mshikaji ni kwamba yeye, yani yeye tu by nature roho yake ni mbaya tuseme. Kwa sababu juzi nimefika pale nitaka kununua sabuni. Sasa nimeshanunua sabuni nimempa na hela kabisa.
Ndio.
Halafu baada ya pale sasa anamwambia nipe chenji. Jamani, niambia chenji sina, wakati chenji naziona mkononi.
Oe mwanangu, kuna mshikaji mmoja anakuhitaji pale.
Oa njoo.
Yule pale kasimama pembeni. Hebu nenda kamuone mara moja.
Fanya hivyo kamuone mwanangu, labda ana jambo.
Kamuone mwanangu, huwezi ukaelewa, anaweza akakupa mchongo mkubwa sana hapa mjini.
Danita unamjua wewe?
Danita gani?
Danita gani kivipi? Danita James unamjua?
Sasa wewe unaonekana kama ni mtu wa ajabu. Hujanisalimia, sijakujua wewe ni nani, unaanza kuniuliza masuala ya Danita sio.
Ah, mimi mtu wa ajabu kumbe unijui wewe eti. Wewe mlugaluga unijui mimi mtu wa ajabu eti? Eh? Sasa nikusalimie wewe nani wewe nikusalimie mimi?
Sasa ungenielekeza mimi nijue.
Nikusalimie wewe nani? Eh?
Sasa mwanangu,
Oa mwanangu vipi? Oa mwanangu. Hebu acha. Oa.
Oa niachieni huyo, niachieni washikaji. Washikaji niachieni, ngoja kwanza. Kwanza mnijui nyie. Ngoja kwanza mnijui. Mnijui nyie.
Tulia mwanangu, tulia mwanangu, tulia.
Niacheni washikaji, niacheni. Niacheni kwanza, ngoja niacheni.
Oa.
mimi nimekuita hapa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe Snob ni nani yako?
Snobu yupi namzungumzia?
Snob Ugly ndo namaanisha.
Ya, ni rafiki yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuuliza hili swali nina maana yangu mimi. Kwa hiyo naomba niambie tu ukweli kwamba Snob ni mpenzi wako au vipi?
Sina mahusiano naye yote. Of course alikuwa mpenzi wangu, yani ni ex boyfriend wangu. Sina mahusiano naye kwa sasa.
Sawa. Mimi hapa nilipo hapa nimepigwa, mimi nimezalilishwa na nimetukanwa kwa ajili yako wewe.
Yaani inawezekaneje mtu tu atoke huko aje kupiga kisa nini?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yangu wewe ulikuja kwa hiari yako mwenyewe. Na wala mimi sikuwa na shida na wewe, mimi sikuwa na uhitaji na wewe. Ila wewe ndio ulinifuata na kunieleza hisia zako wewe. Lakini wakati ukafika, mimi mwenyewe nikawa sina sababu ya kuendelea kusubiri. Nikajikuta nimeshaingia kwenye mahusiano na wewe. Mimi nikuombe kitu kimoja kama utaweza.
Yaani sijakuelewa bado. Yaani unamaanisha tuachane au yaani unamaanisha kitu gani?
Lakini naomba tumalize tu hivyo kwamba mimi nimeshakata tamaa kabisa na wewe. Kwa hiyo naomba uende ukaendelee na maisha yako.
Na mimi hapa niendelee tu na maisha yangu.
Hapana, sidhani kama kuna sababu ya wewe kuniacha mimi. Bado sijaona.
Mimi naomba uondoke zako, na mimi hapa niondoke zangu nikaendelee na maisha.
Katika safari ya mapenzi, sio kila siku tutakuwa na furaha. Kuna siku ambazo huzuni lazima itakuwepo. Kuna nyakati ambazo tutapitia nyakati ngumu za furaha, za huzuni. Kwa haya yapo katika safari ya mahusiano na inatakiwa utambue hilo. Najua sio kila kosa linahitaji msamaha, lakini nakiri mimi nimekosea na nahitaji msamaha wako.
Sawa, lakini tambua namna unavyoumia wewe kunipenda mimi, na mimi naumia hivyo hivyo ninavyoendelea kuteseka na kunyanyaswa, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi naishi kama mnyama hapa nilipo, natafutwa kila mahali na ninawindwa kila ninakoenda na huyo snob. Lakini kama umeyatambua makosa yako, naomba uchukue muda na utafakari ni namna gani utaboresha. Mimi niseme tu kwamba mimi nimekusamehe,
Nafurahi kama umenisamehe kwa sababu muda wote unasimama kama mwanaume upande wangu. Umenisamehe kweli?
kweli nimekusamehe.
We Mtanganyika,
Hepi, kwenye hii dunia wanasema maumivu huondoka yakimaliza kukufunza. Na mimi hapa, mimi ni mjinga sana mimi. Kwa hiyo hizi shida, mateso na manyanyaso nayopitia haya Pengine ni kwa sababu ya ujinga wangu mimi. Kwa hiyo haya mateso, shida na manyanyaso nayopitia haya, pengine ni kwa sababu ya ujinga wangu mwenyewe. Kwa hiyo wacha tu niteseke na ninyanyasike hivi hivi, kwa sababu ni ujinga wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu.
Hapana, leo ni siku ya 4. Upo katika hali kama hiyo.
Wewe acha tu niumie na niteseke. Kwa hiyo unaweza ukaenda tukaondoka.
Hivi unaweza kanipa jina la huyu mwanamke nikamjua, nikakaa naye chini, kwa sababu sisi wanawake tunaelewana sana. Naweza nikakaa naye tukaongea naye vizuri, akakuelewa, ukarudi katika hali yako ya kawaida kama zamani.
Sina majibu ya swali lako. Kwa hiyo wewe ondoka tu.
Habari yako kaka? Naitwa Mr. Fadhili kutoka ofisi ya ushauri nasaha. Ofisi inakuhitaji kutokana na hali yako ya mawazo ikakupe ushauri nasaha.
Wewe nani?
Naitwa Mr. Fadhili kutoka ofisi ya ushauri nasaha.
Wewe aliyekuambia mimi nina mawazo nani?
Kaka, unaonekana kabisa uko sawa.
Mimi sina mawazo. Ila kuna vitu vidogo vidogo tu navifikiria hapa. Kwa hiyo unaweza kaenda tu.
Labda samani kaka, nikujuze tu kwamba kuna rafiki yako anaitwa Happy, bila shaka unamtambua. Ndio leo tujuza juu ya taarifa zako. Hivyo unahitajika ofisini kwa mkuu ukapatie ushauri.
Nakuja.
Na mimi naelekea ofisini, tunaweza tukaongozana kama hutojali.